Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole. Tuko na Juma Lokole ameweza kuandika vitu kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea, Wolper kuweza kutangaza rasmi kwamba yeye pamoja na mzazi mwenzake aliyekuwa mume wake kwa sasa tunasema hivyo Rich Mitindo wameachana. Juma Lokole bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram kwanza ameanza kwa kuposti hizi ni meseji za DMs ambazo alikuwa akitumiwa, ambako alitumiwa na mtu hapa ambapo alisema kwamba by the way, huyu ni Wolper mwenyewe alisema kwamba hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania. Okay, mtu alimtumia ujumbe ambao Wolper alikuwa ameuandika kwenye akaunti yake Instagram ambao nimetoka kuletewa kutangaza kwamba yeye pamoja na mume wake wameachana. Sasa huyu aliyemtumia huu ujumbe Juma Lokole akamwambia kwamba we Juma Lokole, huyu dada yako muongo hapa, anataka tu mumewe aonekane ni muhuni. Alikuwa na chiti ndani ya ndoa. Muulize South Africa juzi alikuwa na nani? Alikuwa na bwana. Wasanii wote wa Jua Kali wanajua Wolper ndugu yako ni muhuni sana. Aseme ukweli tu, South Africa alikuwa na nani? So hii ni story nyingine ambako huyu shabiki yeye amekuja na kudai kwamba Wolper kuandika ule ujumbe ni anataka tu kumrushia tuhuma au kumpatia tuhuma mumewe, kuonekana kwamba jamaa alikuwa na chiti ndani ya ndoa. Lakini huyu anasema kwamba Wolper alikuwa na mwanaume South Africa, na watu wa Jua Kali, waigizaji wa Jua Kali, wasanii wa Jua Kali wote wanajua kuwa Wolper ni muhuni sana. So huyu hapa anasema kwamba Wolper aseme tu ukweli, kama ni kuchiti yeye ndo alikuwa na chiti ndani ya ndoa. Juma Lokole akaja akasema mtume na sutwa DM. Anasema jamani, mlikuwepo huko South Africa, nyo mmeanza. Huyu akaja akasema kwamba kwenye maoni ya watu sasa hapa kila mmoja amefunguka lake. Huyu akasema kwamba watu mnadhani sababu ya kuachana ni kuchiti tu. Kuna watu wa maudhi. Anasema ni bora chiti. Anasema kwamba kuna watu wana midomo mikali, kuna wanaume wanakutreat kama wamekuokota porini. Anasema kwamba wamekuokota porini, unanyeshewa na mvua na haujala wiki nzima. Yaani sio mapenzi yale, anakutreat kama anakupa msaada vile. Kwa sababu kwamba Wolper alishaacha zamani sana hayo mambo, aliamua kutulia na Richi. Na kama ni kweli wameachana, chanzo ni Richi. Mnakumbuka hata kipindi kile Wolper alimfumania Richi na akamsamehe. Huenda kachoka kuvumilia, dada yangu, mwacheni tafadhali. Kwa sababu kwamba Wolper kama alifanya hivyo, basi ni baada ya kuona mumewe kashindwa kutulia. Huyo aliyekupa taarifa muulize, na huyo Richi Zanzibar anaendaga kufanya nini? Yakaja akasema kwamba unapoamua kuolewa tena na kijana mdogo na unajua kabisa na unajua na anajua kutafuta pesa na ni mwanaume kamili, anasema kwamba usitegemee awe wako peke yako, maana hajamaliza ila mwanamke alishamaliza baada ya fujo zote kuzimaliza. Anasema kwamba dunia hii ukimkuta mume wa peke yako da tena awe anajua kushika hela, gentleman, sio kweli. Kwa sababu kwamba lakini na yeye amwache Rich na yeye amalize. Kuna raha ya kumaliza bwana. Anasema kwamba kuruka stage ni mbaya sana. Anasema kwamba unafanya ndio ile unafanya kwenye umri sio wako. Anasema kwamba watu wanaanza kukushangaa. Huyu akaja akasema pia kwamba ipo siku ataokoka kama Agrey. Huyu akaja akasema kwamba kwani akasema kuwa amecheat. Anasema si nikatoa tu tangazo la kuachana jamani. Kwa sababu kwamba kaka mbona anavaa pete ya ndoa. Kwa sababu kwamba Barokore una mchafua Jackie bwana, wanaume wapuuzi sana mpaka ifike hatua mwanamke amchiti jua akachoka. Kwa sababu kwamba anauliza tu kuhusu lile jumba la dhahabu itakuwaje? Anasema kwamba watagawana vyumba ama akasema kwamba ni la watoto lile. Kwa sababu kwamba ila manzi za kaskazini aisee, anasema nimeona pahali ana Tetewa, lakini sio kweli, maana hata anayemtetea siamini kama ana uwenyeji na manzi za kaskazini. Naweza cheka hadi nikalia, labda kama siku hizi amekuwa Msukuma wa Nyatwali. Huyu akajaza pia kwamba aliamua aendelee na maisha yake baada ya kuona wanaume hawaeleweki. Mbona manzi za kaskazini tuko good sana, ni kuvumilia ujinga tu ndo hatupendi. Kwa sababu kwa nani alikwambia kuwa ujinga unapatikana ndoani peke yake na sio hata nje ya ndoa? Maidia iko hivi, hakuna aliye kamili hapa chini ya jua, bali ili uingie ndoani jua kabisa kwamba kilichobadilika ni kwamba kwa sasa upo ndoani, au utakuwa mama wa familia yako na mumewe ni kwamba utakuwa mama wa familia yako na mumeo, ila machafuko na mitihani ya kidunia iko pale pale. Anasema kipya ndoani ni kulala kila siku uchi na kutoka katika hali ya kuwa bikra na kuzaa watoto kuitwa mama. Mengine yote ni yale yale. So unatakiwa kukaa miguuni kwa Mungu zaidi ili uyadumu majaribu, ili uyamudu majaribu ya ndoani, maana peke yako huwezi. Unatakiwa kuwa na kiasi, subira na busara pia hekima. Anasema kwamba ili uweze kuishi na mtu ambaye hamjazaliwa tumbo moja, kila mtu ana tabia zake na amekuwa katika malezi yake. So hakuna cha kaskazini, hatutaki ujinga au kaskazini tunapenda usimbe. Upo? Yakaza kwamba kipenzi mimi ni mtembezi balaa. Anasema kwamba ipo Mara, wilaya ya Bunda, au sio? Yakaja kaza pia kwamba umeongea pointi sana juu. Kwamba umeongea pointi sana hapo juu. Anasema kwamba ila kusema kaskazini ndo shida. Anasema kwamba hamna ndoa zinadumu sana za Wachaga upo. Kwa sababu kwamba wadada wa Kichaga wameanza kutuaibisha kwenye ndoa isee. Haya bwana.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.